Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shutuma kubwa ambazo zimeweza kutolewa na kocha wa klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutumia madawa katika dimba la Mkapa na kuwafanya wachezaji wanaokuja kucheza na Simba Sports Club kulegea wanapokwenda uwanjani. Ifahamike siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikicheza mchezo wa hatua ya awali raundi ya pili dhidi ya Nyasa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kufanya Simba kutinga raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, na watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Petro de Agosto ya nchini Angola. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia kwa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullets Kalista Pasuwa akaweza kufunguka hali ya mchezo na Ramazani Goda. Miongoni mwa sababu ambazo kocha huyu aliweza kuzisema kuhusiana na wachezaji wake kuchoka katika mchezo wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, sababu ya kwanza ambayo ameweza kusema ni kwamba cha kwanza wachezaji wake walikuwa wamelegea na chakula ambacho walikula hawajui nini kiliwekwa ndani yake, na wachezaji wengine walikuwa wakisikia kizunguzungu walivyokuwa uwanjani. Ndio maana baadhi ya wachezaji waliingia katika kipindi cha kwanza na wengine waliweza kutolewa katika kipindi cha pili, yani mchezaji kaingia sabu kisha akaja kutoka tena katika kipindi cha pili, na wengine waliomba sabu mapema tu katika kipindi cha kwanza kwa kuona hali zao hazikuwa shwari. Kwa hiyo hii ni kashfa nzito na shutuma nzito ambayo Pasuwa ameweza kuishtumu klabu ya soka ya Simba kutumia michezo michafu katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Na kwa upande wa CAF lazima wachunguze shutuma hizi, kwa sababu ukiangalia ni shutuma ambayo imetolewa na kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Ikumbukwe vile vile kuna kocha wa klabu ya soka ya Orlando Pirates alishaye kutoa shutuma kwa klabu ya soka ya Simba na Simba wakamshtaki, na matokeo yake kocha huyo akaweza kufungiwa na CAF. Kwa hiyo Simba mara baada ya kuchafuliwa image na kocha huyu baada ya kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullets Kalista Pasuwa kuzusha maneno ya uongo kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kuzungumzia ishu ya wachezaji wa klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet kupata kizunguzungu na kuchoka katika mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Ndugu Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwa post makamanda wa klabu ya soka ya Simba, yani wachezaji wa Simba Sports Club. Kisha kwa chini Ahmed Ali kama meneja na mtoa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akaweza kuandika maneno yanayosema hivi: timu ina Chama, Augustine Okrah, Moses Phiri, Muzamiru Yasin, Mohamed Hussein Shabalala, Aishi Manula. Wakitazama benchi kuna Sako, kuna Peter Banda, kuna Jonas Mkude, kuna Dejan Mzungu. Utaachaje kusikia kizunguzungu? Akaweka viimoji vya kusikia kizunguzungu kwa mwanaume na mwanamke. Kisha ndugu Ahmed Ali akaendelea kusema hivi: na kile siyo kizunguzungu, ni pumzi ya moto ilikuwa inafanya kazi kwenye mishipa ya damu. Nyie tumeshawamalizana sasa, tunamtazama Diagosto. Kaeni mpumzike, kizunguzungu kikiisha mrudi kwenu mkaendelee na ligi. Huyo ndio Ahmed Ali akizungumzia swala la kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet kuituhumu klabu ya soka ya Simba kwa chakula ambacho aliweza kula, kwamba kwa upande mwingine wanaona ndicho kilichowapelekea wachezaji wa klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet kupata kizunguzungu, kwa mujibu wa kocha Kalista Pasuwa. Bwana, nenda eneo la comment ka comment, nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na issue hii? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Hii ni Top 5 Media. Bye bye.